Kama nilivyowaambia kuwa leo katika ukumbi wa Mayfair tunakwenda kumtafuta Mr. Tanzania. Wale watumishi misuri kutoka mikoa mbalimbali mpaka kufikia leo fainali tarehe 15. Ndani ya ukumbi huu ndiko ambako tutakwenda kumpata kijana mmoja wa Kitanzania ambaye anakwenda kubadilisha maisha yake kwa sababu tu ya mazoezi. Karibu mtazamaji wangu wa TZ Times Online TV, niweze kupatia hivi vitu.
GotInstrumentals.com.
Nini hasa kimemfanya leo Don amefika hapa? Mambo vipi mzee?
Asante sana. Mimi ninaitwa Minesh Kohecha. Watu wanapenda kuniita Don, na actually I'm not actually Don. It's a funny, it's a nice nickname. So nimeikubali. Mimi ninaitwa Minesh Kohecha. Yeah. Niko hapa ni mmoja wa majaji.
Don leo ni moja kati ya majaji. Kuna zawadi mbalimbali ambazo wameziandaa. Don, ni kipi hasa kiliwashawishi nyinyi kuandaa mashindano ya Mr. Tanzania?
Asante sana, ni swali zuri. Actually mimi nimekuta hii tamasha la Global Steel Mr. Tanzania Grand Final today we are here for. Lakini the actual wapangaji wenyewe ni Vivid Entertainment. Na mimi niliteuliwa kuwa mmoja wa majaji.
Kuna mpango nyuma ya pazia ambayo watu wengi haufahamu, ila mimi na wewe tunaufahamu. Ulipanga kufanya movie. Vipi mipango yetu ya kufanya movie? Imefikia wapi?
Asante sana. Kwa movie I think so. Nataka mimi nikubalike. Nataka nifanye movie moja at least majaribio, kama nikikubalika nitashukuru sana. Ila ni fani yangu. I had a very big dreams since long time that I should do a movie.
Karibu sana, anaitwa Don. Ni moja kati ya majaji wa mashindano yetu ya leo. Tutamwona tena baadaye na tutamuona katika viti vya majaji. Karibu sana Mr.